Arise Secondary School ni shule ya sekondari mchanganyiko ya bweni, ipo Nsalala, mji mdogo wa Mbalizi, nje kidogo ya jiji la Mbeya, kilomita 5 kutoka barabara kuu ya Zambia. Arise Secondary School ina mazingira mazuri ya kufundisha na kufundishia, inatoa taaluma bora na maadili mema kwa wanafunzi. Shule hii ya kidato cha kwanza hadi cha nne inapokea maombi ya kujiunga kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha tatu msimu wa masomo mwaka 2019. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Arise Sekondari. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0767 118 822 au 0763 735 360 au kwa barua pepe arisekondari62@gmail.com. Karibu Arise Secondary School kwa elimu bora zaidi.
Kwa niaba ya waamuzi wenzangu, tunaapa kwamba tutachezesha mashindano haya kwa haki, pasipo kumwonea mtu wala kumpendelea mtu. Ee Mwenyezi Mungu, tunaomba tusaidie.
Naam.
Mimi Agnes Mwaisumo kwa niaba ya wachezaji wote ninaapa kwamba tutacheza michezo hii kwa kufuata sheria na taratibu. Ee Mwenyezi Mungu tusaidie.
Shangwe na nderemo hizi zinawahusu chama cha walimu CWT kutoka shule zote za msingi na sekondari jiji la Mbeya katika uzinduzi wa mashindano maalum ya CWT Tulia Cup 2019. Mashindano haya yanayohusisha soka na netiboli yamedhaminiwa na taasisi ya Tulia Trust na kuratibiwa na chama cha walimu CWT jiji la Mbeya kutokana na maombi maalum ya walimu hao kwa taasisi ya Tulia Trust. Chifu Rocket Mwanshinga, kiongozi wa kimila wa jiji la Mbeya, amepata fursa ya kutoa neno kwa washiriki wa mashindano hayo kuwa ni sehemu ya burudani pekee kwa washiriki hao.
Mcheze salama, mupendane vizuri sana. Kama kuoana, muoane.
Yes. Makofi kwa chifu jamani eh? Humu kuna walimu wengine vijana chifu, hujakosea. Hujakosea chifu. Kuna wengine damu changa kabisa.
Ndio mahali penyewe, lakini tuelewane, kuoana sio kubakana. Walimu oye! Unajua mimi nikiona walimu nafurahi sana, na ndio wakombozi, ndio wakombozi. Dunia yote inaendeshwa na walimu. Mahali popote ukiona pale pamekuwa vizuri, unajua mwalimu amefika. Bahati mbaya hata mimi najisikitikia mzee wangu, kwa nini angeniwaisha na mimi ningesoma. Napenda mpaka sasa hivi, na ningekuwa nina nafasi na mimi ningeanza chekechea, mngenikaribisha nisome moja mbili. Elimu haina mwisho. Mimi nashukuru sana kuja kwenu. Kwanza namshukuru sana huyu kijana anayofanya mambo yote, huyu Tulia. Naomba wote tuwe naye pamoja. Ni kijana wa pekee, ni kijana wa pekee katika Tanzania yetu, hajawahi kutokea. Naomba tumuunge mkono kwa kazi yote anayofanya, kwa sababu anayofanya ni mengi mno, hatuwezi kuhesabu. Hana ubaguzi, mtoto nani, mzee, mpaka machifu, kila leo tunakaa naye. Kwa nini tusimuombee baraka zake zote? Tunamuomba baraka zote, hata yule mwenye wivu aliyokuwa na wivu naye aone aibu, atapitia wapi? Na mimi naomba nyinyi wasomi, huyu Tulia ametumia kisomo, na ndio maana na elimu, na ndio maana amejazia na akili yake ya kuzaliwa na moyo wake wa kuzaliwa, na ndio maana na roho nzuri. Na nyinyi nawaombea kwamba huko Mungu mnakokwenda aje na nyinyi mmoja wapo ajitokeze kama Tulia. Kusoma ni moyo. Hata ukisoma ukiwa na madigrii ni kama moyo wako mbaya, huwezi kufanya lolote kusaidia mwenzio. Mimi nawaambia kwa kweli, hii mvua lakini kidogo tunaipiga handbrake. Sasa mimi naomba walimu, unajua mvua huwezi kuizuia sana, ingalau tuzungumze Kidogo mtacheza.
Meneja wa taasisi ya Tulia Trust Jacqueline Boaz anaelezea asili ya kuanzishwa kwa mashindano hayo na azma ya taasisi hiyo kuboresha zaidi michezo hiyo kwa mwaka 2020.
Mnakumbuka mara ya mwisho ilikuwa tarehe 18 mwezi wa kwanza, tulikuwa tumeandaa tuzo za walimu, shule na wanafunzi ambazo zilikuwa zimefanya vizuri kwa upande wa shule na watoto waliokuwa wamefanya vizuri na walimu waliokuwa wamefaulisha vizuri kwenye masomo yao. Tulifanyia hapa Mbeya Jiji, ilikusanya walimu wote wa Mbeya Jiji. Baada ya kukusanya kikao kile, walimu walikuja na wazo lao pia, waliomba kwa mheshimiwa kwamba tunaomba tuwe na michezo ambayo itatukusanya walimu wote, tutafanya kazi tutakuwa kwenye michezo kwa pamoja. Nasi mheshimiwa aliweza kuwakubalia kama ambavyo Tulia Trust tumeendelea kuboresha swala la michezo, tukasema sawa, na michezo yao wakaipa jina ambayo inaitwa CWT Tulia Trust Cup 2019, na leo ndio ufunguzi, na michezo hii itakuwa endelevu. Inahusisha michezo ya aina mbili, mchezo wa mpira wa miguu na mchezo wa mpira wa mikono kwa wanawake pia. Lakini tunatarajia kwa mwakani, Mungu akitujalia, tutaboresha michezo hii, itakuwa michezo mingi kwa wakati mmoja, na michezo hii itafanyika ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo ni michezo ambayo ni endelevu na Tulia Trust tunafurahia katika hili, kwa maana tunaona kile ambacho tumekileta kwa jamii kinakubalika na kinazidi kusonga mbele kwa upande wa michezo, kama ambavyo sasa hivi tunaelekea kwenye kipindi cha Mbeya Tulia Marathon ambayo itakuwa mwezi wa 5. Kwa hiyo na yenyewe iko ndani ya Tulia Trust, lakini bado tukimaliza hiyo tutakuwa na kipindi cha Tulia Trust Cup ambayo inahusisha mkoa mzima wa Mbeya. Kwa hiyo tunafurahia katika hili swala la michezo, kwa sababu mwitikio ni mzuri. Nimefurahi walimu wameweza kufika kwa wingi, ingawaje hawajafika wote, lakini kwa wingi wao kiukweli nimefurahi sana. Nimeona namna gani ambavyo wao wamelikubali hili swala.
Kwa upande wao, walimu wamepokeaje burudani hiyo ya mashindano ya CWT Tulia Trust Cup 2019?
Kwa majina ninaitwa Mwalimu Rafael Faki Rolandala, ni mwenyekiti wa chama cha walimu jiji la Mbeya. Na kwa ujumla jiji la Mbeya, idara zote mbili, idara ya sekondari na msingi, tuna walimu wapatao 3,000 na kidogo. Sisi kama chama cha walimu tunaamini michezo, ukiachilia mbali kwamba ni ina manufaa makubwa kwa ajili ya afya, lakini pia michezo ni kiungo muhimu sana miongoni mwa walimu wenyewe. Idadi ya walimu ni kubwa, jiji lenyewe ni kubwa. Kwa tunaamini kupitia michezo hii tunafanikiwa kuwezesha walimu kukutana, kufahamiana, na wakifahamiana hawawezi kuishia kwenye michezo tu. Kufahamiana huku kunaweza kuwafanya waweze hata kusaidiana kwenye eneo lao la kitaaluma, kwa sababu kwa michezo mwalimu wa Iyunga, mwalimu wa Iwambi atajikuta anatakiwa kucheza na mwalimu wa Uyole. Lakini pia tunaamini kwamba kupitia michezo udugu miongoni mwetu, afu kumbuka ni wa idara mbili, sekondari na primary, tumetumia michezo tunawaleta walimu wote pamoja. Hata ile kusema hawa ni wa primary, hawa ni wa sekondari, no. Wote sasa wanajiona ni walimu wakiwa wameunganishwa na chama chao cha walimu kwa udhamini mkubwa na mzuri wa Tulia Trust.
Mimi kwa binafsi nimeyapokea mashindano haya vizuri. Kwanza kabisa mashindano ni afya. Cha pili mashindano ni afya cha kwanza. Cha pili mashindano haya yametufanya tufahamiane na watu wengine.
Kupitia walimu hawa naamini kuna wachezaji ambao wanaweza kupatikana kwenda kucheza kwenye timu yetu ya Mbeya City. Mashindano kama haya ni mazuri kwa sababu tofauti na kwamba watu wanacheza tu wanajenga afya zao, lakini ni fursa za kuwafanya wao wakasogea wakaenda sehemu nyingine tofauti pia. Mimi nimeshiriki mashindano mbalimbali ya walimu, kwa mfano ya nchi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara yanaitwa SATO. Nimekwenda Livingstone Zambia, nimekwenda Durban South Africa kupitia mashindano kama haya ya walimu. Ingawa hayakuandaliwa na Tulia, lakini kupitia kucheza kwangu mpira nilifahamika na hatimaye nikateuliwa kwenye timu ya walimu ambayo ilikwenda Livingstone, lakini pia ilikwenda Durban na nikiwa kama nahodha wa ile timu. Kwa hiyo ni fursa pekee ambayo itawafanya walimu pia wapate nafasi ya kucheza kwenye timu zingine, lakini pia kusogea hata kwenye timu ya chama cha walimu iliyopo katika nchi yetu ya Tanzania.
Naitwa Mwalimu Dickson Simkwembe, afisa elimu wa kata Iyela. Kwa kweli michezo hii mimi nimeiona kwamba ni uvumbuzi wa jambo jipya, kwa sababu kila mwaka huwa tunafanya michezo ya wanafunzi tu, lakini sisi walimu pia Tunapaswa tucheze. Sasa kwa ufadhili huu wa ndugu yetu Dr. Tulia, kwa kweli umeamsha ari kwa walimu. Nafikiri kama mnavyowaona wanacheza, wana vipaji. Kwa hiyo kwa kweli imeleta ari katika jiji letu la Mbeya.
Na hapa Chief Rocket Mwashinga amepata fursa ya kutoa neno juu ya mashindano hayo.
Wito wangu na mimi ninachosema kwamba kwa sababu sisi wa Tanzania tumependa sana amani. Napenda sana kwamba vitu kama hivi, mipira, michezo aina mbalimbali, na ndio inaleta amani. Na ndio inakuja, yani mkutano, mahali panapokutanika watu wengi mara kwa mara huwa panakuwa na upendo.
Shukrani za dhati ziwaendee crew nzima ya Mbeya Yetu Online TV kutoka katika viwanja vya chuo cha uhasibu TIA jijini Mbeya. Piga picha Joseph Mwesango, mkusanya habari Ezekiel Kamanga, nikikuletea taarifa hizi kutoka katika studio ya Mbeya Yetu Online TV, chumba nambari 218 ndani ya soko jipya la Mwanjelwa. Mimi ni Rashid Mkwinda.